Pamoja msikilizaji, katika sehemu ya 5 ya msimu wa 3 wa simulizi yetu nzuri na kwenda kwa jina la Watatu wa Mwisho. Katika sehemu ya 4 msimu wa 3 tulikuwa tumeishia pale ambapo tulikuwa tuko maeneo ya bahari ya Hindi iliyokuwa imechafuka siku hiyo. Ufukweni kulikuwa na upepo mkali na mawimbi makubwa yalikuwa yakipiga na kusababisha kelele kwenye maeneo ya ufukweni. Mwanamke mmoja ambaye alikuwa amevaa nadhifu mavazi ya mwanamke wa dini ya Kiislamu alikuwa akitazama saa yake mkononi. Ilikuwa ni saa 3:07 usiku. Aliangaza macho yake huku na huku, hakumwona mtu yeyote kwenye ufuko huo kwa umbali wa mita 100 kushoto na kulia kwake. Walinzi wake wawili walikuwa makini sana kutazama usalama wake. Walikuwa wakimlinda First Lady wa nchi, hivyo makini ulikuwa ni mkubwa sana. Sauti ya injini ya boti ikasikia kwenye masikio yao, na kwa mbali waliweza kuiona boti ikiwa inakuja kwa kasi eneo hilo. Walinzi wakachomba sola zao, lakini mwanamke huyo aliwazuia na kuambia kwamba hakuna haja yao kufanya hivyo. Boti iligota kwenye mchanga, ndani yake kulikuwa kuna watu wawili pekee, dereva wa boti hiyo na mwanaume mwingine ambaye alikuwa kando yake. Mwanaume alishuka kwenye boti na kusogea eneo ambalo lilikuwa wamesimama watu watatu. Mlinzi mmoja alimkagua kama hakuwa na silaha, kisha alimruhusu asogee karibu na mwanamke aliyekuwa anamlinda. Christopher Butilan ndiye ambaye alikuwa amekuja kuonana na Mama Zuhura Wedu. Walipeana mikono kusalimiana, kisha walisogea pembeni ili kuzungumza jambo lao. Kilichoendelea msikilizaji, basi twende pamoja katika sehemu hii hapa ya 5 ya msimu wa 3 kujua nini kiliendelea. Mtunzi wa simulizi yetu ni George Daktari Siara. Msimuliaji ni mimi Director Weni. YouTube channel Simulizi Mix, Android application S Mix App, WhatsApp ni 0677062012. Ni pamoja kujua nini kilijili katika mwendelezo wa simulizi hii tamu kweli kweli. Watatu wa mwisho, tukiwa katika msimu wa mwisho kabisa wa 3 wa simulizi yetu. Mlitakiwa kumsikiliza rais, vibuli vyenu vimetufikisha hapa. Sio vibuli, yaani ni majukumu yetu sisi. Sisi tunafanya kile ambacho kimetoka karibu na rais. Rais alipokataza mlitakiwa kumsikiliza. Kumpuzia kwetu kumesababisha maafa makubwa sana. Watu wanaonekana wapo kimya, ila niamini mimi, mambo yote yataenda kuibuka wakati wa uchaguzi mwakani. Mume wangu anaenda kukumbana na kila aina ya kashfa kwa sababu yenu nyinyi. Hailo lituhusu sisi. Yaani kama amechagua kutusaliti, unadhani kwamba sisi tungefanya nini juu yake? Okay, haya sema nataka nini ili umwache mume wangu awe huru? Jambo la kwanza kabisa nataka atume watu wamtafute Oxbadus. Oxbadus? Mbona umeshtuka kusikia hilo jina? Sijawahi kusikia kwanza jina gani la mtu lipo namna hiyo kweli. Jina lake halisi linaitwa Leonela Arimuya. Hilo jina la Oxbadus analitumia kwenye ulimwengu wa giza. Huko ni mdukuzi kama tulivyo sisi, lakini pia huyu binti ni mdunguaji mwenye shabaha kali sana. Moja ya anguko letu sisi limeanzia kwenye mikono yake yeye. Alimua binti yangu ambaye alikuwa anaendesha vizuri sana moja kati ya kitengo cha kutumainiwa kwenye kundi letu. Tulipojaribu kuendesha wenyewe hicho kitengo, tumejikuta tulikuwa tunapoteza kila kitu. Ninachotaka rais apewe kazi huyu binti apatikane. Ile jina ulotaja si ni la yule binti mwenye mtandao wa deski? Ni yeye huyo huyo. Kumbe namfahamu vizuri yeye. Nilijua jina lake, mtandao wake ndio ambao umeanzisha yote haya. Hilo ni la kwanza. Jambo la pili, nataka rais amtangaze Macmillan Conte kama adui wa taifa letu. Adui wa taifa kivipi? Nataka haya yote yaliyotokea mhusika awe ni Macmillan Cornet. Hilo ni gumu sana, kwa sababu halina ushahidi kama aliyefanya ni yeye. Hebu kuwa serious. Kwa nini unaleta mzaha kwenye hili? Au mzaha unaleta wewe, ila mimi nipo serious kweli kweli. Ili mimi na rais wote kwa pamoja tusipate madhara, aliyefanya hii dhambi anatakiwa kuonekanika ni Macmillan Cornet. La sivyo hakuna atakayepona kati yetu. Sasa ushahidi ukikosekana tutafanyaje? Ushahidi hauwezi kukosekana. Dulango akifariki tu basi Macmillan Cornet atakuwa ni mhusika wa haya yote. Tutatengeneza mazingira ambayo masikio na macho ya kila mtu yataamini kabisa hilo jambo. Haitakuwa rahisi kama mnavyodhani. Macmillan Cornet ni mtu mgumu sana kunasa kwenye mitego kama hiyo yani. Hapa hawezi kutoka. Jambo la mwisho ninalotaka kwa rais, anipatie bilioni 20 na ulinzi wa kunisindikiza nifike mpakani mwa Tanzania na nchi yetu. Akinifanikishia hiyo, sina ninachomdai. Nitaondoka kimya kimya na siri zake zote nitazifuta, hakuna zitakazopatikana. Ni heri tukukamate tuondoke na wewe kuliko kukubali kuwa kibaraka wako tu kwa kufanya hayo unayodhani kwamba ni rahisi siku yafanya. Amkinikamata mimi baada ya masaa mawili au matatu hivi, raia watatoka majumbani mwao kuandamana wakiwa wanashinikiza rais atoke madarakani. Kwa sababu siri zote zipo kwenye mfumo wa video nyingi nyingi tu, na mimi nimeziweka kwenye ukurasa wangu wa deski.
Kama sitazigusa kwa masaa matatu basi zinakwenda hewani. Na nakuapia hizo video watu wakiziona mumeo atakimbia nchi usiku kwa usiku, akionekanika mchana, raia watamgawanya kila kiungo chake. Chris, kwa nini nafanya hivyo lakini? Nafanya hivyo kwa usalama wangu. Mimi najua hii michezo imejaa utapeli na kugeukana. Hivyo lazima niweke mazingira ambayo kama mtatageuka basi mtapata mshahara wa usaliti wenu. Christopher Butila alikuwa na akili nyingi sana. Mke wa rais alijionea kile ambacho mume alimwambia. Christopher Butila hakuja hapo kizembe, nyuma alikuwa ameacha posti zinaelea. Kama utamgeuka basi zitaingia zenyewe tu kwa wakati. Kwenye mambo matatu unataka kuchagua moja. Mimi nitasimamia likafanyika. Ila hatuwezi kufanya yote matatu. Kama huwezi kufanya yote matatu basi msinilaumu kwa kile ambacho nitakifanya kwa mume wako. Pia usisahau natakiwa kuendelea kuwa hai ili mumeo abakie na heshima yake. Watu wakiniua mimi wanaua na heshima mumeo kwa wananchi wake. Mfikishe rais mambo matatu, natarajia kesho nitaanza kupewa mrejesho wa kitu gani ambacho kinafanyika. Nikutakia usiku mwema kiongozi wangu. Tutaonana wakati mwingine ukiwa na ujumbe mzuri zaidi. Christopher Butila alimaliza maongezi kwa kutabasamu. Mazula Wedu alikasirika sana. Alitamani ammeze mwanaume ambaye alikuwa mbele yake. Juhudi zake zote za kulinda kiti cha mume wake hivi sasa zinaonekanika sio lolote wala sio chochote mbele ya mbinu za chafu za Christopher Butila. Christopher Butila aliingia ndani ya boti na sauti ya injini ya boti hiyo wakati ikiwa inaondoka eneo hilo ilimfanya mke wa rais kuitazama boti hiyo kwa hasira sana. Aliondoka kinyonge eneo hilo. Ujumbe alipewa na Christopher alikuwa anatakiwa kuufikisha kwa mume wake. Masharti magumu sana kuliko hata ya mganga. Christopher Butila alijivunia uwezo wake wa kucheza na kompyuta. Hivyo alikuwa ameshika mpini na rais na mkeo walikuwa wametakiwa kushika kwenye makali. Hakuwa na dalili kama wanaweza kumshinda huyo mtu. Mambo yalizidi kuwa magumu. Tena upande mwingine wa simulizi. Popo, sauti kali ya honi ya gari kubwa na mizigo ilisikika nyuma ya gari dogo jeusi ambalo dereva wake alikuwa amelisimamisha ghafla katikati ya barabara. Mwenye lile alipandwa na hasira kwa sababu dereva aliyekuwa kwenye hiyo gari la mbele alikuwa hatoi ushirikiano hata kidogo. Walikuwa kwenye barabara za juu, hivyo mwenye gari hilo dogo alisababisha foleni ya magari kadhaa kusimama. Usiku ulikuwa umeshaingia, kila mmoja alikuwa na nia ya kuwahi kufika nyumbani au mwisho wa safari. Dereva lori alishuka kwenye gari akiwa na hasira sana. Alipiga hatua mbili tu, gari hilo likaondoka kwa kasi na kumshangaza kweli kweli. Alihisi kuna jambo halipo sawa. Aligeuka nyuma kwa kasi, alishtuka kuona kuna mtu ambaye alikuwa amesimama kwenye mlango wa gari lake. Alirudi hapo haraka sana mpaka aliposimama mtu huyo. Walitazamana kwa sekunde chache. Wilfred Boni Meso, jina lako? Ilikuwa ni swali kutoka kwa mtu aliyekuwa amesimama kwenye mlango wa gari lake. Dereva alimtazama juu mpaka chini, mtu aliyekuwa ametaja jina lake lote la kwenye kitambulisho cha uraia. Naitwa Dennis Viduka, naomba tuongozane pamoja. Mtu alijitambulisha kwa akiwa anapanda kwenye gari. Dereva aliukamata mkanda wa suruali ya mtu huyo, alimvuta kwa nguvu mpaka chini, wakaanguka pamoja. Alikaza mkono wake na kumpiga ngumi usoni mtu huyo. Alikuwa ni kama hajafanya chochote kile. Dennis Viduka kuonyesha kuhisi maumivu. Alipitisha mkono wake usoni kisha kama ametaka kupanda tena kwenye gari. Dereva karusha ngumi, mkono ulidakwa na mtu mwingine. Aligeuka kumtazama, kibao kikali kilitoa kwenye uso wake na kumfanya kuona kiza ghafla. Kwa kasi mkono ukazungushwa kwenda nyuma kisha ukazungushwa tena kwenda kisogoni. Suruali yake ilikamatwa nyuma kwa nguvu kisha kama ametupwa ndani ya gari lake. Wawili hao walipanda ndani ya gari na kuondoka naye. Ni Dennis Viduka na Takaragawa walikuwa wamekuja kumkamata Wilfred Boni Emeso, mtu pekee alionekanika sura wakati wa tukio la kuuawa kwa Otagi, Smago na Ugoko. Kazi ya kumtafuta mtu aliyewatuma watu kwenda kufanya mauaji kwenye maficho ya Mark Lekonete ilikuwa imeanza. Wilfred Boni Meso alifikishwa kwenye maficho ya Mark Lekonete, alienda moja kwa moja kwenye chumba cha mateso. Kazi ya kumfanya mtu huyo atapike silio ilikabidhiwa kwenye mikono ya Takaragawa. Alikuwa na hasira na kuwapoteza ndugu zake. Takaragawa alimpa mateso makali bwana Wilfred Boni Meso. Mwisho alishindwa kuendelea kuficha. Alimtaja CGI Camillus Makola kuwa ndiye mtu aliyekuwa amewatuma kuja kufanya mauaji hayo. Takaragawa alipeleka jina hilo kwa Mark Lekonete ambaye alikuwa mazoezini muda huo. Mazoezi alisimama na sichoka na kitafuta ilikuwa ni kumtazama CGI Camillus Makola ni nani na alikuwa na sababu gani za kumshambulia Mark Lekonete na watoto wake. Maana bana. Ndio. Kamishna Jenerali wa Jeshi la Uhamiaji nchini Tanzania CGI Camillus Makola alitajwa kuhusika moja kwa moja na mauaji ya watoto watatu wa Macmillan Connett. Macmillan Connett alikuwa kwenye ukumbi wa mazoezi Takaragawa alipokuwa amekuja na jina hilo mikononi mwake. Alishuka sana kusikia mtu yule alikuwa amehusika na hilo jambo. Unaweka ametaja jina la huyo mtu? Macmillan Connett alimuuliza Takaragawa, akionekana kuwa na mashaka na kutajwa kwa huyo mtu. Ni mara chache sana uwaga viongozi wa taasisi za jinai uwaga wanatambulika. Ukiwatoa askari polisi, watu wanaomjua CGI hapa nchini wanaweza wakawa ni wachache sana. Mtu anapomtaja kiongozi kama huyu kwa jina lake na cheo chake, ni wazi kabisa mtu huyo ni mhusika. Vipi kama ameanzisha maneno kwa sababu wanapewa majibu yatakayowasaidia kuongeza muda. Huyu Camilla sinamfahamu kwa muda mrefu sana. Kama amehusika kwenye hili basi nitaogopa sana binadamu. Umechelewa sana na uhakika atakuwa ni huyo huyo, kwa sababu sio rahisi kwa mtu wa kawaida kupata hewa yenye sumu ambayo imetumika kufanya mauaji. Ila pia wamemchukua Gao na Dero. Hii ina maana bado wanawahitaji kwa ajili ya kufanya mambo yao. Hii inatoa ishara pia kwamba huyu kamishna ni moja kati ya memba wa kundi la Wanted. Tunatakiwa kuwa makini sana kwenye hili, la sivyo tunaweza kumshambulia mtu asiye ambaye sio. Tutamchunguza huyu kamishna, ila pia tutaacha kuwatafuta wengine waliohusika na hili. Macmillan Connett alimpa majibu Takaragawa, kisha akawa ameendelea kufanya mazoezi kwa kupiga panga kwa mtindo tofauti tofauti. Tumfanye nini huyu mtu? Kwa sasa hivi hana kazi na sisi. Afungiwe. Baada ya kazi kuisha, hao wote wanatakiwa kukabidhiwa kwa jeshi la polisi. Macmillan Connett alimwambia Takaragawa huku akiwa anarudisha panga lake kwenye ala yake. Tumeshamjua mbaya wetu, ni wakati wa sisi na wenzetu kuungana kisha tuwape malipo watu wote ambao wamehusika na hiki kitu. Macmillan Connett alimwambia Takaragawa ambaye alikuwa ameshaanza kupiga hatua kuondoka eneo hilo. Alisema baada ya kauli hiyo, hivi sasa tunatakiwa kumpata Oxy bado na TXO kisha tuwe kitu kimoja. Mganga aliniambia kama sitaungana na wenzangu basi kila siku nitakuwa nazika watoto tu. Hivyo tunatakiwa kumtafuta Oxy bado na TXO walipo. Tukiwapata tuwape ukweli kwamba tunatakiwa kuwa nguvu moja. Sina hakika kama wanaweza kukubali kwa sababu TXO anaonekana kuwa ni mtu mtata sana. Wakiniona mimi watakubali kufanya hivyo kwa sababu wanajua mimi ni mwenzao, hawezi kunikataa. Lini hiyo kazi ya kuwatafuta inaweza kufanyika? Kesho siku nzima tutatakiwa kuwatafuta watu kujua wamejificha wapi. Sawa. Takaragawa alitoka kwa mwendo haraka kurudi ndani. Macmillan Connett alikuwa ameanza kufanya mazoezi bila silaha yoyote ile. Mwandishi huyo alikuwa anatumia muda mwingi kujifunza ndani ya ukumbi wa mazoezi ulio ndani ya maficho hayo. Alifanya hivyo bila kuchoka kwa sababu alikuwa anajua bado kuna kazi nzito ya kupambana na kundi la Wanted. Vita ilikuwa kama ndo inaanza, kwa sababu ameibuka adui mpya ambaye hawakumtarajia kabisa. Macmillan Connett alizidi kujiweka sawa. Upande wa Bizuhu la Weda alirudi ikulu akiwa mnyonge sana. Mumewe aligundua aliyekuwa kumtazama tu. Waliingia kwenye chumba cha ofisi ya rais wakiwa wawili pekee. Mke alikaa kwenye kiti kichovu sana. Rais Wedu alikuwa anazidi kuchanganyikiwa kila alipokuwa anamtizama mkewe namna alivyokuwa amenyong'onyea kweli kweli. Pole na safari mke wangu. Rais Wedu aliongea huku akiwa anamsogezea glasi ya maji ambayo mkewe alikuwa amesogeza pembeni, mfano wa mgonjwa asiyetaka kuuona uji. Hata maji utake, sasa unataka nini mke wangu? Huyo mtu wako huyo amenichosha sana. Sijataka kuamini aliyokuwa anaongea anatokea kwenye akili yake au ni nini. Kwa nini? Amenipa masharti matatu ila moja pekee ambalo tunaweza kulifanya kwa 100%. Masharti? Ndio, tena magumu mno. Sijui ana akili gani huyo mtu. Hebu niambie kwambia nini? Bizula Wedu alianza kumwambia Rais Wedu jambo moja moja. Rais alikuwa na kichwa chake akihisi kimeanza kuwaka. Christopher Butala alikuwa ni kama mwehu. Mambo aliyokuwa anataka yafanyike yalikuwa ni magumu sana. Tutampata wapi Oxy bado sisi? Huyu binti si anafahamika kuwa jasusi, sasa nani ambaye ni mtume? Alafu kuhusu Macmillan Connett, huyu ana kesi zake, sio lazima tumpe huu mzigo. Hayo ndo masharti yake. Nimetamani kumpiga risasi ila ndo hivyo tena. Amenikumbusha kwamba uhai wake ndo ambao unashikilia heshima yako. Hivyo binafsi nikaona kwamba kufanya pupa si heshima wala hekima. Naweza kumuondoa yeye alafu kesho watu wakakuondoa wewe kwenye kiti chako. Hivi hakuna mtu ambaye tunaweza kumpata akaiondoa hiyo akaunti yake? Tunataka kumpata mwenye mtandao. Yeye ndiye mwenye mamlaka pekee ya kuweza kuiondoa hiyo akaunti. Sawa. Tugawane majukumu.
Wewe nenda ukamtafute mmiliki wa mtandao. Mimi nitakwenda kuonana na TXO. Kila mtu ataleta majibu yake hapa. TXO nini hivi sasa? Au umekosa la kusema? TXO anaweza kuwa na jibu sahihi tufanye nini? Ni kijana ambaye namwamini sana. Unamwamini sana na ndio chanzo cha haya yote. Chanzo kivipi? Asinge kushauri kuachana na watu, nadhani kwamba ili leo hii tungekuwa tuko hapa. Yeye hakuwa sababu. Kama watu wangenisikiliza mimi kwamba sihitaji hicho kitu, basi leo hii yasingekuwepo haya yote. Kama wangenisikiliza haya yote yasingekuwepo kabisa. TXO atakupoteza tena kwa mara nyingine, nakwambia. Afanye kile ambacho nitakuagiza. Hili jambo nitalikabidhi mikononi mwa TXO, haliwezi kumshinda. Rais ndiye mtu pekee ambaye anaweza kumsaidia kupambana na Christopher Butler ni TXO. Alishaona maji yanazidi unga, hivyo aliona ampatie TXO jambo hilo ili aone atafanya kitu gani. Mke aliondoka Ikulu akiwa na hasira sana. Mume alikuwa amepoteza matumaini juu yake na kumuona kama hawezi kufanya chochote zaidi ya Christopher Butler. Alisusa na sasa alifanya maamuzi ya kukaa pembeni kabisa ili aone ni wapi mume wake ataishia. Hakutaka kuona nguvu zake zikiwa zinapotea bure. Tukienda nyumbani, Wagao alikuwa amefumbua macho na kujikuta yupo kitandani. Alipoangaza macho yake huku na huku, alijikuta yupo ndani ya chumba ambacho kilikuwa kama cha hospitali. Pembeni yake kulikuwa na kitanda na aliyekuwa amelala juu yake alikuwa ni Delo. Kichwa kilimuuma Gao alipokuwa akijaribu kukumbuka ni kitu gani kilikuwa kimetokea mara ya mwisho. Licha ya maumivu hayo ya kichwa, lakini bado aliendelea kulazimisha akili yake kukumbuka ni kitu gani kilitokea mara ya mwisho mpaka leo hii anaamka juu ya kitanda hicho. Taswira ya Kuso akimsogelea ilimpa mshituko moyo wake. Hilo lilikuwa ni tukio la mwisho kabla hajapoteza fahamu na kuja kuzindukia juu ya kitanda hiki. Kuso, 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 hey Kuso. Gao alishuka juu ya kitanda hicho na kuanza kupiga kelele kwenye chumba hicho ambacho hakikuwa na dirisha zaidi ya mlango tu mkubwa wa kisasa. Alimtazama Dela akiwa amelala tuli juu ya kitanda. Eneo la kifua chake lilikuwa linapanda na kushuka, hiyo ilikuwa ni ishara kwamba alikuwa mzima. Gao alishtuka baada ya mlango kufunguliwa, akarudi nyuma huku akiwa amepanga mikono yake tayari kwa ajili ya kumzuia mtu atakayekuwa ameingia pale bila taarifa. Alishangaa kuwaona waliokuwa wamesimama mbele yake ni madaktari wawili, mmoja wa kike na mwingine ni mwanaume kama yeye. Madaktari nao walishangaa kuona mgonjwa wao alikuwa amesimama mbele yao. Kelele zote alizokuwa amepiga Gao zilitosha kabisa kutoka nje ya chumba hicho. Daktari mmoja akabonyeza kitufe na mlango huo wa kisasa ukawa umejifunga. Ghafla mvuke ulianza kutokeza kwenye sehemu ambazo zilikuwa zimefungua. Ghafla mvuke ulianza kujitokeza kwenye sehemu ambazo zilijifungua ndani ya chumba hicho. Gao alianza kuhisi baridi ndani ya dakika moja tu alidondoka chini. Madaktari hao walifungua mlango na kuingia, wakamrudisha Gao juu ya kitanda kisha wakamchoma sindano. Gao na Delo alipona kwenye chumba kile na sababu ilikuwa ni Kuso kujitoa sadaka. Aliwazimisha wenzake ila yeye alibaki na kupoteza maisha moja kwa moja. Gao na Delo hawakujulikana walikuwa wapi, ila mazingira ni kama hospitali. Upande mwingine, kiza kilikuwa kimeingia ndani ya jiji lote la Dazuli. Ndani ya eneo la Ziwa Jicho, shughuli ya kila siku zilikuwa zinaendelea kama kawaida. Wakina mama wauza samaki, wauza chakula na wachoma mahindi walikuwa wako nje usiku huu wakijaribu kutafuta riziki zao. Sauti ya mungurumo wa pikipiki kubwa ilisikika kwenye upande wa Johannesburg. Sauti ya pikipiki hiyo iliwasisimua vijana wengi ambao walitamani kujua ni nani amekuja na mali kama hiyo. Pikipiki ilizidi kuzama ndani mpaka kwenye eneo ambalo lilikuwa limeitwa ukaguzi. Dereva wa pikipiki alisimamisha. Mwanaume mmoja ambaye ni pande la mtu alisogea alipokuwa amesimama dereva wa pikipiki hiyo. Wenzake wawili ambao waliwaacha eneo ambalo walikuwa wamekaa pamoja kwenye benchi walitupa macho huku kutazama nini atapata mwenzao kutoka kwa mgeni huyo. Unaenda wapi bwana mdogo? Mtu alikuwa ameongea na kugusa pikipiki hiyo na kushangaa atakuwa ameipata wapi BMW kama hiyo. Dereva pikipiki alikuwa amevua element kisha akawa ameingiza mkono mfukoni na kutoa picha. Utatuachia sisi hii pikipiki, wewe bado ni mtoto mdogo sana kuendesha pikipiki kama hii. Mwanaume aliongea kwa sauti kwa anageukia na kuwaita wenzake ambao waliinua mifuko ya simenti iliyokuwa eneo hilo na kutoa mapanga. Dereva alitazama kwa umakini na kutazama nyuma yao kama hakuna mtu mwingine. Siwezi kuachia pikipiki yangu. Dereva aliongea kwa na papasa element yake. Wote watatu walicheka kwa dharau sana wasiamini jibu la kijana huyo. Mmoja alinua panga chini na kutoa vitisho kuwa anaweza kumwaga damu muda huo huo. Kijana hakuonekana kutishwa kabisa na maneno hayo. Alishuka kwenye pikipiki kisha kama amenyoosha vidole vyake. Nyie ni wezi msiokuwa na akili. Mnashindwa kuwekeza kwenye kazi yenu.
Mnaweza vipi kupola mali ya shilingi milioni 40 kwa silaha za bei chini namna hiyo? Hivi mnahisi mtu anaweza kuendesha mali kama hii usiku wote huu na akashindwa kuilinda? Kwani serious kwenye hili? Yaani mnipole hii pikipiki kwa mapanga yenu tu hayo? Eh? Texo aliongea kwa kana anatizama usoni wanaume hao watatu ambao walionyesha kukasirishwa na majibu ya kijana huyo. Alikuja wa kwanza kasi akapewa bega kama ngazi. Alibetuliwa juu juu kisha akawa ametua chini kama gunia la viazi. Mkono ulioshika panga ulipindwa kwenye kiganja kwa nguvu. Panga liachia mwenyewe kwa maumivu makali sana eneo hilo. Alikuja wa pili akapeleka panga usawa wa bega la TXO, alipiga hewa kisha alipigwa teke zito la kisogoni, akapepesuka na kutua pembeni. Wa mwisho alitupa panga, akaja mikono mikavu akirusharusha tu ngumi na kudundadunda kama bondia. Alitupa ngumi tatu zote zilishia hewani tu baada ya mwamba huyo kuzikwepa. Alirudi nyuma kisha alikuja tena kwa kasi, usoni zilitua ngumi mbili kali zikamchanganya kabisa. Alipigwa mtama wa mbele akawa ametua chini na kupigiza uso wake. Alitulia kwa sekunde kadhaa kisha akawa amefunua uso wake na kumtazama kijana huyo. Alikuwa anawapiga kama watoto. TXO alisikia hatua za mtu akikimbia kwa kasi aliyekuwa amempiga teke kisogoni. Alikimbia kuondoka eneo hilo kabisa. TXO alijua fika mtu huyo ameenda kuita watu waje kumletea nongo hapo. Aliyempinda mkono alikuwa bado yuko chini, alimsogelea na kumnyosha mkono. Ah! Alipiga kelele baada ya mkono kurudi eneo lake na kumsababishia maumivu kweli kweli. TXO alicheka kidogo kisha alikuwa serious. Aliingiza mkono mfukoni na kutoa picha ya Boni Tegeze Lulango. Aliweka chini hapo picha hiyo na kuonyesha kwa kidole chake. Unamjua huyu? Alimuuliza mtu huyo ambaye alionyesha kushtuka baada ya kuiona picha hiyo. Alitikisa kichwa mara nyingi kukataa kumjua mtu aliye kwenye hiyo picha. TXO alipeleka mkono wake kwenye suruali yake na kutoa bastola, akamkandamiza kwenye kichwa cha mtu huyo. Unamjua huyo mtu? Safari aliuliza kwa kama amekandamizia bastola. Ndio namjua. Ndio namjua kiongozi, namjua. Alijibu kwa kurudia rudia kwa sababu bastola ilimpa mchecheto kweli kweli. Alijua fika akienda tofauti basi anaweza kuwa maiti kwa sababu chuma waga akihitaji utani. Nipeleka napoishi. TXO alimwambia mtu huyo ambaye aliinuka na kujipukuta vumbi. Mwenzake aliyepigiza uso chini alishakimbia muda mrefu baada ya kuona imetolewa bastola. Walipanda pamoja pikipiki na mwanaume huyo alikuwa anamuelekeza kichochoro kwa kichochoro mpaka walipokuwa wamefika nje ya nyumba aliyokuwa anaishi Boni Tegeze Lulango. Hayawi hayawi sasa yamekuwa. Boni Tegeze Lulango alikuwa ndani ya nyumba hiyo. Aliposikia sauti ya pikipiki kubwa nje, alitoka haraka sana. Ni kweli alikutana na kile ambacho J Fupa alimwambia. Kijana mrefu alikuwa ameegemea pikipiki, alikuja peke yake. Boni Tegeze Lulango alikaza macho kumtazama na kugundua alikuwa ni Gerald Himbo Teixeira. Baada ya kutafutana kwa muda mrefu, leo alikutana. Na walikuwa wawili tu bila hata shahidi wala hata refari kwa mapambano. Asiamini kama siku imefika. Boni Tegeze Lulango aliongea kwa akiwa anakutanisha mikono yake kwenye kifua chake. TXO alitazama chini kwa kitabasamu. Nimepewa sifa zako nyingi sana. Mtoto ambaye akimtajia jina lako alikuwa ananiambia kwamba ni hatari sana. Kilichonishangaza, mbona watu tunajua kwamba wewe ni mchezaji mzuri wa pool table na hatukutambui kama mpiganaji mzuri. Mimi pia sikujui kama mpiganaji mzuri. Ila najua kwa nini ni mchezaji mzuri wa pool table. Sikuwahi kukusikia popote pale mpaka pale nilipokuwa nimekuja kujua kuwa mauaji ya watu 7 niliokuwa nao kwenye ile makala yalifanyika chini yako. Uhasama mimi na wewe uliongezeka nilipokuwa mmenishambulia uwanja wa ndege. Hapo niliapa kwamba sitaenda kaburini kabla mikono yangu haijakugusa wewe. Mimi nimepewa tahadhari kwamba unaweza kuwa mtu wa kwanza kuondoka kwa miguu yako hapa baada ya kupambana na mimi. Ila kwa namna ninavyokuona, sidhani kama utaweza. Muda utaamua nani ambaye atabaki amesimama kati yangu mimi na wewe. Mshindi atakuwa ni shahidi wa kile ambacho kimetokea hapa leo. Hapa hakuna mwamuzi wala hakuna shahidi wa mimi na wewe. Ukipata nafasi ya kunipiga, nipige namna unavyoweza. Ukichezea hiyo nafasi, sitakuacha hayese. TXO aliongea kujiamini sana kwa anavua glove alizokuwa anatumia kuendesha pikipiki yake. Boni Tegeze Lulango alichomoa kisu chake kirefu na kuanza kukizungusha kama mtu mwenye shangwe. TXO alipanga mikono yake tu kwa umakini mkubwa. Licha ya kuwa eneo na mwanga hafifu, ila bado aliweza kuona kila kitu vizuri sana. Je, nani ataondoka kwa miguu yake mwishoni mwa pambano hili? Baki na mimi.
Tupo katika sehemu ya 5 ya msimu wa 3, simulizi watatu wa mwisho. Lazima kieleweke. Lazima kieleweke. Ngoja uone. Wanaume wale shoka walikuwa wamekutana. Kuliza pambano kulihitaji akili kubwa sana. Dulango alitazama kisu chake kisha akawa ametikisa kichwa. Alienda mpaka mlangoni kisha akawa amekitupa ndani na kurudisha mlango. Mbele ya nyumba kulikuwa na eneo dogo hivi. Hapo alipanga mikono yao na kutaka kupata mwamuzi wa nani mkali kati yao. Bingwa pambano hili ni yule atakayebaki hai. Pepo ilipita katikati yao wakati kila mmoja kana mtazamo mwenzake. Dulango alianza kwa kasi akitupa ngumi nyingi kuutafuta uso wa TXO, lakini mikono imara ya TXO ilikataa ngumi hizo zilizokuwa zinakuja na uzito wa hali ya juu sana. Mikono ya Dulango ilikuwa migumu kama mbao za mti wa mpingo. TXO alitazama mikono yake na kumtazama mtu huyo. Mioyo ya wote wawili ilikuwa inadunda kwa hofu. Dulango alikuwa anatazama vizuri miguu ya TXO. Alishapewa onyo mara nyingi kuhusu silaha hiyo hatari ya kijana huyo. Walizunguka kwa dakika moja kisha pambano liliendelea. Dulango alianza kupelekewa vitasa vizito kweli kweli. Ilirushwa ngumi nzito ikawekewa gadi ya mikono miwili, lakini ilipenya na kutua moja kwa moja kwenye pua yake. Alipepesa macho sekunde moja, sekunde ya pili teke zito lilitoka kwenye kifua chake. Lilimtupa mita 5 akatua kwa mgongo. Haraka alinyanyuka lakini alirudishwa chini kwa mtama. TXO alipiga kata funika ikaenda usawa kifua cha Dulango. Dulango alikwepa haraka sana kwa kubilingika pembeni kisha kainuka na kusimama. Alinyosha kwa kurukaruka. TXO alitabasamu baada ya kuona ameanza vizuri pambano hilo. Midomo ilifungwa sasa. Maneno hayakuwa sehemu ya pambano la wawili hawa. TXO alikuja kwa kasi lakini alisimama ghafla baada ya Dulango kuchomoa visu viwili ghafla sana. Dulango alipeleka mara mbili kwa kasi akataka kumtoboa kwenye mbavu, mara zote mbili TXO alizikataa. Dulango alikuja kwa kasi na kupeleka kushoto na kulia. TXO akaruka kurudi nyuma, akatua na mikono yake miwili kisha akazunguka na mkono mmoja huku kisigino chake kikienda moja kwa moja kwenye kidevu cha Dulango. TXO alichumpa na kusema. Dulango alipigwa pigo kali kwenye kidevu chake. Alinyosha shingo yake na kuchezesha kidevu chake. Kila alipokuwa anajaribu kumsogelea TXO alikuwa anajikuta kama anarudishwa nyuma. Alikuwa kama mtu alikuwa anajaribu kugusa jiko la moto. Kila alipokuwa anagusa alikuwa anajikuta aliachia. Dulango alitupa tena visu chini kisha akawa amepanga mikono yake. Kisha aliachia mateke mawili ya nguvu. Dulango alipangua mateke yake kwa mikono yake kisha alimrudisha TXO kwa teke zito kwenye mbavu zake. TXO alitoa kwa miguu yake miwili lakini alienda chini. Teke la Dulango lilitua eneo ambalo jeraha lilikuwa limegoma kupona. Alihisi maumivu makali sana baada ya teke hilo, ila alijikaza na kumpoteza maboya Dulango asijue chochote kile. Dulango alitabasamu kuona amejibu mapigo. Hivi sasa alikuja na mfumo wa kubadilisha ngumi kwa kasi huku ngumi nzito ilienda kwenye ubavu mbovu wa TXO. TXO alikuwa makini kulinda upande huo. Dulango alikamata kichwa cha TXO na moja kwa moja kilienda kwenye goti lake. Alikaza miguu yake na kutaka kumpiga tena pigo hilo. TXO alikataa kwa kuweka mkono. Walikamatana na kwenda wote chini. Dulango alimgeuza TXO na kumshindilia ngumi mbili za kisogoni. TXO alijigeuza kwa nguvu na kumvuta Dulango akamchapa kichwa kikali. Vuta ni kuvuta iliendelea kwa kila mmoja kumpiga mwenzake ngumi kiwiko na kichwa kila alipokuwa anapata nafasi. TXO alimkamata Dulango akanyanyuka naye chini kisha akamtupa kwa nguvu kwenye kijumba chake. Mwili ulikuwa umeshapata moto. Alienda kumnyanyua kwa nguvu na kumbamiza tena kwa nguvu kwenye kibanda hicho. Dulango alianza kuona dunia inazunguka. Alitema mate ilikuwa tupu. TXO alikuwa ameshika magoti yake huku kama amefunika chini. Dulango alijaribu kunyanyuka chini alipokuwa lakini alishindwa. Mwili ulikuwa unagoma kabisa. TXO alimfuata hapo chini akamnyanyua juu kabisa kisha akamwachia kwa nguvu akatua kwenye goti lake. Oh. Dulango alisikia akiwa anakoroma baada ya maumivu kwenye kiuno chake. Maumivu ya ubavu wa kushoto wa TXO alikuwa anazidi kadri muda ulivyokuwa unazidi kwenda. Akiwa ameinama na mikono yake ipo magotini, Dulango aliinuka kama mzimu na kusimama kiyumbayumba. TXO alisimama akahesabu hatua mbili kisha alienda hewani na kuzunguka kwa mateke yake hatari kweli kweli. Teke zito likatua moja kwa moja kwenye kifua cha Dulango. Mwili ukajibamiza chini kwa nguvu mfano wa mchezaji anayebamiza mpira. TXO alimfuata hapo chini alipolala, alipotaka kuinama ili kumchukua ampe kisago zaidi, macho yake alianza kuona ukungu.
Alisimama na kujitikisa na hapo akawa ameanza kuhisi kizunguzungu. Aliona kama dunia inazunguka kwa kasi sana. Alikaa chini, bado hali ilikuwa hivyo hivyo. Akalala chali na kufumba macho. Aliingiza mkono mfukoni na kutoa kifaa akakibonyeza bila hata kukiachia. Oxybadus alikuwa ametulia kwenye gari, saa yake ilianza kutetemesha na kumshtua. Kifaa kilichokuwa mbele ya gari yake kilianza kutoa sauti ya kengele. Aligeuka haraka na kuchukua bunduki ambayo ilikuwa tayari kwa ajili ya matumizi. Alishuka kwenye gari, alibamiza mlango tu, papo hapo aliibuka mtu kutoka mbele yake. Haraka sana alinua bunduki yake na kumwambia kwamba mtu huyo ampishe njia. Mtu alitaka kusogea na hapo hapo Oxybadus alitoa usalama kwenye bunduki hiyo kumuonyesha yupo tayari kumwaga damu kama ataendelea kuleta hapo na utani dhidi yake. Ni mimi Macmillan Connect, naomba tuongee. Sauti nzito ya mwanaume huyo ilisikika na kumshtua Oxybadus ambaye alisha bunduki yake taratibu huku akiwa anamtizama mtu huyo kwa umakini. Hakutarajia ujio wa mtu huyo usiku kama huo. Hili lilikuwa ni jambo la kushangaza sana. Unaenda wapi na bunduki? Macmillan Connect aliuliza swali huku vijana wake mmoja akitokeza alipokuwa amejibana na kumshangaza zaidi Oxybadus. Kumbe alikuwa hapo na watu wengine watatu, jumla wanne. Muda wote alikuwa anahisi yuko peke yake. Oxybadus aliwatazama mmoja mmoja huku akiwa anajiuliza maswali. Wamefuata nini hapa watu hao? Texo alikuwa anapambana na Dulango, sasa ameomba msaada ndo nawahi huko. Nahisi yupo kwenye hali ya hatari hivyo nawahi kumpa msaada. Oxybadus aliongea akiwa ameanza kuondoka na kuacha Macmillan Connect na Kalagawa walimfuata nyuma binti huyo huku akiwa kimya. Oxybadus alianza kukimbia baada ya saa hiyo aliyokuwa amevaa mkononi kuzidi kumtetemesha na kumpa wasiwasi. Kama vile sio kama mwambia, ramani ya kwenye makaratasi ni rahisi sana kuliko maeneo halisi. Dakika 20 zote zilipotea wakati akiwa anatafuta eneo hilo lilipo. Kwa msaada Macmillan Connect alifanikiwa kuipata nyumba hiyo ilipo. Mbele ya eneo dogo la wazi la nyumba hiyo, wanaume wawili walikuwa wamelala chini wapo hoi. Wote walilala chali na walikuwa wamefumba macho. Texo alifanya kazi ngumu ya kumdondosha Dulango, ila shughuli haikumwacha salama. Jini alikuwa ametoka ila mganga alikuwa taabani. Oxybadus alikimbia haraka sana mpaka alipokuwa amelala Texo. Alimtikisa kwa nguvu mwanaume huyo akatabasamu. Oxybadus pressure ilishuka baada ya kuona mtu ametabasamu. Kazi imeisha kipenzi. Oxybadus alimwambia Texo huku akiwa anaweka kichwa cha mwanaume huyo kwenye mapaja yake. Nilikwambia anaweza kulifanya hili na litatimia. Na kuamini. Oxybadus aliongea kwa hisia huku akiwa anafuta machozi. Macmillan Connect na Takalagawa walisimama wakitazama tu aliyokuwa anaendelea. Bontegeze Dulango alikuwa amelala chini, hawezi hata kusimama. Maneno ya Oba yalikuwa yametimia sasa. Licha ya uwezo mkubwa wa Dulango, bado Oba aliamini watu wa usiku wakikutana basi utakuwa ni mwisho wa Dulango. Macmillan Connect alisogea hapo na kumtazama Dulango kuanzia miguuni mpaka kichwani. Watu kama nyie hamstahili kufa kwa kuuliwa. Natakiwa kuishi mpaka mzeeke kisha mfe kwa ugonjwa wa uzee. Dhambi zako zote unatakiwa kwenda nazo kaburini. Ili siku ya mwisho asiwepo ambaye atachukua nusu ya mabaya yako. Macmillan Connect alimwambia Dulango ambaye alitabasamu kusikia hivyo. Kama mtaniua leo basi nitaua mimi. Nafasi mlionayo ni sasa. Mkiniacha hai leo mtajutia kwa maisha yenu yote yaliyobaki. Una maumivu makali sana hapo ulipo, hivyo unataka kutufanya tukue ili ukapumzike maumivu yako hayo. Hatutafanya hivyo hata mara moja. Utakao subiri kifo chako cha kawaida tu. Anikosa kuwa mnalifanya, mtajutia sana. Mpaka nafika umri huu na makosa mengi sana ambayo nimeshafanya. Kama hili ni kosa basi litakuwa ni sehemu ya makosa mengi nilionayo. Dulango alikuwa anataka kufanya ujanja ujanja pale ili kuona anapumzika maumivu ambayo alikuwa anapitia. Alikutana na watu ambao wako makini sana. Alimwambia hilo lazima alipitie. Kama kikombe basi ni lazima akinywe. Takalagawa alimsaidia Oxybadus kumbeba mgongoni Texo. Macmillan Connect akawaita Arashamaya na Dennis Viduka waje kumbeba Dulango. Waliondoka naye hilo eneo. Kazi ilikuwa imeshafanyika. Wanti ilizidi kupukutika taratibu. Tukirudi upande wa Gao na Delo, walishtuka na kujikuta hapo kwenye chumba kimoja ambacho kilikuwa kina mitambo na vifaa tiba. Wote kwa pamoja walitambua ndani ya chumba hicho walikuwa wanapewa matibabu. Tuko wapi hapa? Nani ametuleta hapa? Delo aliuliza kwa anazungusha shingo yake kutazama huku na huku. Chumba kilikuwa na dirisha zaidi ya mlango tu ambao ulionekanika kufungwa na haukuwa na kitasa wala komeo. Kuna muda niliamka lakini walinizimisha tena watu. Na hisi ni watu ambao wana jambo na sisi.
Gao alimjibu mwenzake huku anashuka kitandani na kusogea karibu na ulipokuwa mlango. Wana jambo na sisi. Watakuwa na jambo gani? Kuso yuko wapi kwanza? Kuso na Isa alikufa ile siku. Kuso amekufa? Na hivyo kwa sababu ni yeye ambaye alikuwa ametuzimisha mimi na wewe. Ndio maana humuoni hapa. Makibani kule tu mshenzi. Nikimkamata nitamgawa vipande vipande. Delo aliongea kwa kana kukunja ngumi yake kwa hasira. Gao alitazama chini kama mtu ambaye alikuwa anawaza kitu. Ghafla mlango ulifunguka na kuwashtua wote wawili. Alitazama mlangoni nani ambaye alikuwa anaingia. Aliingia mwanaume mfupi mnene, alikuwa amevaa suti ya rangi ya kijani nadhifu na usoni alikuwa amevaa kinyago cha simba. Alisimama mwanzoni mwa vitanda viwili walivyokuwa wamekaa Gao na Delo. Alitazama kwa zamu kisha kama amesikika akicheka nyuma ya kinyago hicho. Poleni kwa waliowakuta, niwape hongera kwa kuwa bado mpo hai mpaka sasa. Niwatoe hofu kwa kuambia mpo kwenye mikono salama. Mtu aliongea na kumalizia kwa kicheko. Gao Delo naye. Gao na Delo wote wakauliza swali kwa pamoja. Kuso yuko wapi? Kuso ni yule kijana mwenzenu, si ndio? Je, ndio. Hakubeba kwa sababu sumu ilikuwa imeshasambaa kwenye mwili wake. Hivyo ilikuwa ni ngumu sana kumbeba na kuondoka naye wakati sumu ilikuwa imeshasambaa kila mahali. Alifia mle ndani mlimokuwa mmefungiwa kule ndani. Tunataka kuona mwili wake. Upo kituo cha polisi mjini kati hapo. Wamehifadhi kwenye mochwari yao. Nadhani jeshi litachukua mwili wake na kufanyia mazishi. Kwa nini sisi tuko hapa? Mpo hapa kwa sababu maalum. Ipi? Anguko la Alpha 49 limetokana na uwezo wenu mdogo wa kutimiza kile ambacho mlitaka kukifanya. Ila sio sisi ambao tulikuwa tumepewa hiyo kazi, ni Dulango na timu yake. Dulango ni sehemu ya Wanti. Hivyo anapokuwa na feli ni sana umefeli wewe. Hakuna cha kutofautisha hapo. Timu inapofungwa inakuwa imefungwa timu na sio golikipa. Hivyo lawama haziendi kwa mtu mmoja, zinaenda kwetu sote. Hivyo kwa nini sisi tuko hapa na wenzetu hawapo? Mpo kwa sababu na mpango wa kuijenga upya Wanti. Na nyewe ni watu wa muhimu sana kwenye kuijenga upya Wanti. Kuna idadi kubwa ya washiriki wa kundi letu wametufungia vioo kwa sasa. Hawataki kabisa kusikia chochote kuhusu sisi. Hivyo sisi tuliobaki tunatakiwa kuijenga upya Wanti. Kwenye mpango huo mpya Wanti itahakikisha kila aliyehusika kuibomoka wakati huu anapata haki yake safi. Upo na Christopher Butler? Hapana. Upo na Daisy? Hapana. Sasa upo na nani? Nipo mimi peke yangu, ila na hakika naweza kuirudisha Wanti ilipokuwa kabla ya uchaguzi mkuu kupita. Rais anayekuja hapo mbeleni atatoka kwenye upande wetu. Itawezekana vipi na wakati unaona kadri muda unavyozidi kwenda ndivyo ambavyo kundi letu linazidi kuteketea? Niamini mimi, watu tasimama tena na kuwa taasisi yenye nguvu ya kuendesha nchi kama mwanzo. Mimi nikiamua jambo kasifeli. Wewe ni nani? Baada ya majibu mengi yaliyokuwa yamejaa kujiamini kutoka kwa kibonge huyo, Gao aliamua kumuuliza mtu huyo ni nani. Alionekana kuwa mtu wa ndani zaidi ya kundi la Wanti. Kila alilokuwa anaongea lilikuwa linamweka ndani ya kundi hilo, wakati kila mmoja alikuwa amekata tamaa juu ya kundi hilo. Ajabu, kibonge huyo alisisitiza anaweza kurudisha Wanti kwenye makali yake. Taratibu kibonge huyo alivua kinyago chake cha simba ili vijana wamuone sura yake. Swali, je, ni nani mtu huyo na kwa nini ajiamini kupitiliza? Kabla tujamaliza sehemu hii msikilizaji ya tano, acha tumuone huyo mtu ni nani, ndipo tuweze kuweka kituo katika sehemu ya tano. Uko na mimi eh? Ya, baki na mimi. Taratibu kinyago kilifunguliwa kisha kikatolewa usoni. Gao na Delo wote wawili walishtuka kumuona mtu huyo. Licha ya miaka mingi ya kuwa ndani ya kundi hilo, hawakuwahi hata siku moja kufikiria kwa mtu huyo atakuwa ni miongoni mwao. Walibaki wameganda na mtizama. Mshangao ulikuwa ni wa kiwango cha juu kabisa. Macho yangu yanaona vibaya au ni wewe? Gao alimuuliza mtu alimkataza kwa kumuonesha alama ya mkono kwamba asisogee. Ni mimi, nipo ndani ya Wanti kwa miaka mingi sana, ila mimi nilichagua kukaa gizani. Nyie mtakuwa watu wa kwanza kabisa ambao mnafahamu mimi ni nani. Siri hata Christopher Butler haifahamu. Hata rais hafahamu kama mimi ni miongoni mwa viongozi wa kundi la Wanti. Anaona ni kiongozi mtiifu sana na nisiyekuwa na makando kando ya pembeni. CGI Camillus Makola aliongea na kuwashangaza zaidi Gao na Delo. Ni vigumu kuamini, ila hivyo ndivyo ilivyokuwa. Kati ya viongozi watatu, yule aliyekuwa anajificha gizani ni huyo hapa aliyesimama mbele yao. Umeweza kujificha kwa miaka yote hiyo?
Mimi wakati nikifundishwa umafia niliambiwa mtu akiwa anafanya mambo gizani anakuwa anaogopa zaidi kuliko anayeonekana. Anakuwa huru kufanya ubaya wake bila hata kushtukiwa na watu. Hivyo niliona bora niendelee kukaa gizani, na hii ndio faida yake sasa. Hivi sasa Christopher Butila alikuwa anataka kukimbia nchi kwa sababu mambo yamemshinda. Mimi nipo humu ndani na ninapanga mashambulizi upya. Una hakika utaweza kufanya kile ambacho sisi kimetushinda? Hebu mvae vijana kisha mje nionyeshe ni namna gani naenda kurudisha ufalme wetu. CGI Camillus Makola aliongea huku akiwa anatoka kwenye chumba hicho. Pembeni ya vitanda vyao kulikuwa kuna suti za rangi ya kijani na zifu kama ilivyo amevaa CGI. Gaunadelo alikuwa amevaa nguo hizo na viatu vya rangi nyeusi. Walitoka na kuongozana na mwanaume huyo mfupi. Walikata kona mwisho wa korido ndefu wakaingia kwenye chumba kilichokuwa kipo mkono wa kushoto. Ndani ya chumba hicho kulikuwa kuna vijana wa kiume wanne ambao kila mmoja alikuwa busy na kompyuta yake. Ndani ya chumba hiki kinafanyika kila kitu. Hapa ndipo unapoandaliwa ushindi wa kila tunachokifanya. Hao ni vijana wangu wanne ambao wanafanya kazi kubwa sana kuhakikisha kila nachotaka kukifanya kinaenda sawa. Naomba nione video za jana usiku za Macmillan Connect. Sijali mwambia kijana wake, na haraka sana kijana huyo aliwasha skrini kubwa ndani ya chumba hicho. Video hiyo ilianza kuonekana. Gao na Delo wakatazama kwa makini sana. Ilikuwa ni video ya dakika 5 ambayo ilionyesha gari ikiwa inaingia eneo la gorofa ya Marina. Ndani ya gari hilo akawa ameshuka Macmillan Connect na vijana wake watatu. Vijana yule alimbeba mtu ambaye alikuwa amefunika sura kwa kiroba cha katani. Jana hiyo Dulango amenasa kwenye mikono ya huyu mwanaharamu. Hapo ndio anaingia naye kwenye chimbo lao huko. Hapo namuona Dennis Viduka ambavyo yupo bega kwa bega na watu. Sijali kwa ameongea na kuwashtua Gao na Delo walishtuka kusikia Dulango ndiye huyo anaingizwa ndani kama mzigo. Hapo bado Christopher Butila naye kesho itakuwa zamu yake. Bora ulijificha maana angelikuwa ameshakufikia, sijui ingekuwa vipi. Achana nayo, naomba kuuliza video kama unaipata vipi. Delo alimkatisha Gao na kuuliza swali ambalo lilionekanika kuwa la msingi. Sijali alicheka kidogo wakati akiwa anachekecha akili yake ajibu vipi swali hilo. Macmillan Connect ni kizingiti kikubwa zaidi tulichowahi kukutana nacho. Alafu kuna huyu binti hapa anajiita Oxybados. Na kuna huyu jasusi wa nchi ya Msumbiji ambaye anajifanya ni wa kwetu na amejipigilia mizizi yake hapa nchini. Hawa watu watatu tunaweza kuwaita watu hatari kwa sababu tatu walizonazo. Kwanza, wanaume wawili ni wapiganaji wazuri sana. Uwezo wao wa kupigana sio wa kuuliza wala kuwa na wasiwasi nao. Jambo la pili, wanaume hawa ni watu wenye uwezo mkubwa sana wa kufikiria na kutengeneza matokeo kichwani. Hivyo hata kama mazingira yameandaliwa kwa ajili yake, anayasoma haraka sana na akafanya kitu. Jambo la tatu, hawana uoga. Hivyo adui wa aina yoyote ile wao wanapambana naye ana kwa ana. Mimi katika mpango wangu nimepanga kuwazima kwanza hawa wawili kisha tutahamia kwa hiyo binti. Tumemweka Macmillan Connect kwenye njia tayari. Kila anachofanya ndani ya eneo lake kinaonekana. Anapotoka anaonekana na anapoingia anaonekana. Sijui amefanikiwa vipi kumpata Dulango, ila nina uhakika kwamba usiku wa leo tunaweza kumpata Dulango mikononi mwa Macmillan Connect na pia tutaua watoto wake wengine ili apate maumivu vizuri. Nimesikia alipokuta faili yake imeteketea amelia kama mtoto mdogo. Hivyo leo usiku natuma vijana wakaongeze maumivu. Nitamfanya ajutie kutaka kupimana misuli na sisi. Ni vizuri kama utafanya hivyo na ukafanikiwa, lakini kama utafanya hivyo na utafeli basi itakuwa mbaya sana. Waliongea kwa anatazama video ambayo Dulango alikuwa amebebwa kutolewa kwenye gari. Na vijana ambao wana mafunzo ya kutosha alafu sio watu wa nchi hii. Hivyo hawezi kabisa kuwa na huruma na kinyago yoyote ile hapa nchini. Leo usiku Macmillan atatoka na kuacha watoto wake. Hivyo utakayemkuta kwenye makazi yake tutamuua huyo huyo na kumchukua Dulango. Nani aliyouzia taarifa hizo? Umejuaje kama atatoka usiku wa leo na atawacha watoto wake? Unajua mshambulie vizuri adui yako, unatakiwa kuwa karibu na rafiki wa adui yako. Hivyo kwenye mazingira ambayo Macmillan Connect anatembea kuna mtu yupo na anatupa taarifa hizi muhimu sana. Umetoka kusema Macmillan ni mtu ambaye anajua sana kutengeneza matokeo kichwani. Na hakika kabisa japo yupo kimya ila tayari alishapata jibu wapi ilipatikana taarifa yake kuondoka asubuhi ile. Kama utatuma vijana uwe na mawili. Vijana wanaweza kurudi au wasirudi kabisa.
Vijana wangu wote watarudi, hakuna ambaye atashindwa kurudi hapa. Kwa sababu tukio linatazamwa live na watu watafanya kila kitu wakiongozwa na mtaalamu kutoka kwenye chumba hiki hapa. Mazungumzo yakaendelea kati ya Gao na Delo na CGI Kamila Makora. Mbabe huyo ambaye alikuwa anatamba kuwa na vijana ambao wanafanya kazi kwa uhakika wa 100%. Gao ambaye amewahi kwenda Mazilo na kushindwa kutoka, alimpa tahadhari CGI kwamba vijana wake wanaweza kwenda huko na wasirudi. CGI akamwambia asubiri kiza kiingia alafu atamuonyesha namna kazi inavyofanyika. Patamu hapo. Ujituishie hapo msikilizaji katika sehemu ya 5. Pamoja katika sehemu ya 6 tujue hiyo safari ya kwenda Mazilo au vijana wa CGI kwa mara nyingine tena ya tatu watatoka salama au wataishia huko kama alivyokuwa ameonya Bwana Gao. Tutajua katika sehemu inayofuata. Mimi director ni mtunzi George Daktari SR. Ndani ya SMX hapo sehemu ya 6 iko hapo. WhatsApp 0677062012. Tukutane huko kwa burudani zaidi. Bye bye.